Nyumbani kwa mguu leo na ushindi tunao Legacy.
Yes, baada ya mshindi wa kwanza wa semifinals za kwanza ameweza kupatikana hapa katika uwanja wa Mombasa Sports Club ambapo ni Legacy FC wameweza kushinda bao 1-0 dhidi ya Guard Force kutokea Likoni.
Gemu imekuwa ngumu, lakini nashukuru sana vijana wangu kwa kujituma. Imekuwa ni semifinal yetu ya kwanza ya tournament kubwa kama hii, lakini tunashukuru vijana wamejituma na hawaku give up, japo game ilikuwa 50-50 sana, but mwishowe wametupatia maximum points na tume proceed kwa finali. Mimi nashukuru sana kwa matokeo ya leo.
Kwa hiyo hawa bana wamepata nafasi ya ushindi huo, lakini siku ya kesho itakuwa ni hapa hapa Mombasa Sports Club ambapo Kadzandani watakuwa wanamenyana na Panama ambao waliweza kushinda katika robo finali ya bana dhidi ya Kiembeni katika uwanja wa RG Ngala Mombasa hapa. Kwa hivyo sisi tuko hapa Captain Nyota TV, mimi naitwa Captain Nyota kuletea updates zote ambazo zinaendelea katika Unga ni Taifa Super Cup 2025.
Kwa majina naitwa Coach Toti. Game imekuwa poa, lakini asiyokubali kushindwa si mshindani. Lakini marefa ndio wanatuangusha jamaa. The way marefa wanarefusha game sio haki. Lakini game imekuwa safi, Legacy wamecheza game safi. Sisi tuwakutakia kila laheri kwa game yao next. Lakini maofficial pia na ofisi iangalie marefa ambao wanaleta kurefusha hii game, na bure watakuja kuleta shida siku moja kwa uwanja. Sababu ukiangalia ukiona the way wamechezesha mpira ni kama kuna upendeleo mahali pamoja sana.
Naitwa Ramadhan Bongo Mbwana, mimi ni mkazi wa Likoni na ndo kocha mkuu wa Guard Force FC. Kitu leo kimenistaajibisha hapa, tumeona unyonge mwingine ambao hatukutarajia kwa hii ligi pale imefika, na ni ligi kubwa kama hii ya Ngano Taifa. Tungependa jamanini, ligi kama hii mujaribu sana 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 kuirekebisha, hasa kwa upande wa marefari, kwa sababu hata kota yetu ilikuwa ngumu kama hivi hivi. Refari aliwapa bao na tukakubali tukashinda kwa penalti. The same now ni kwa hivyo hivyo. Tunaambua kila siku marefari tuna referee kutoka Kwale. Lakini kama tuone umuhimu wa refari kutoka Kwale, kwa nini tusitafute marefari wa Mombasa ambao anaweza chezesha mpira kama huu, kila mmoja akatoka hapo akiwa ameridhika? Na isitoshe pia mimi naona mipira yetu ya kileo leo kama kumetendeka la kutendeka, Matchcom akiwa pale anarekebisha hilo jambo na refari ana ninio. Lakini nashangaa sisi kila siku tunataka kuregeshana nyuma, tunasema mipira yetu ni ya mashinani, lakini sio hivyo. Twendeni na teknolojia ambayo ni ya kisasa. Kama kuna jambo ambalo limetendeka tunajua ni libaya, tujaribu kulio hilo jambo ndio silete kelele kama hizi ambazo zimetokea mpaka muda huu sasa hivi. Lakini kwa kusema kweli sisi tumevunjika morali, hata hatujui kama hiyo mshindi wa tatu tutakuja, kwa sababu tumevunjika morali. Tumevunjika morali kulingana na hii ligi vile inapelekwa. Sisi tumeamua kama Guard Force hatuwezi kuja huo mshindi wa tatu. Sisi tumewaacha waendelee vile watakavyotafuta wao. Sisi tumeamua ni hivyo. Asanteni sana.
Majina yangu naitwa Isaiah Wekesa. Mimi ni team manager wa timu ya Guard Force. Ile kitu inanusunisha ni kwamba marefari sijaiona. Tumefunga bao 4 sikakataliwa. Hao wamefunga yao off imekubaliwa. Hii tournament waliweka peace tournament. Taifa ni Ngano, sio? Lakini hatujaona yani ule madam anapanga marefari ametuonea life. Paka yani watu hata hiyo mshindi wa tatu sijui kama atacheza kwa sababu tunaona ni kama tunaonewa kila siku. Ni kama waliwaambiwa hii timu isishinde. Sasa mimi nashangaa kwa nini mnafanya namna hiyo, wanafanya namna hiyo, kwa sababu tunajaribu kuinua vijana. Vijana wakuje wacheze mpira waonekane, waende wacheze timu kubwa, lakini kama marefari ni hawa Kenya wanaturudisha nyuma kabisa. Kwa hivyo sisi kama Guard Force hatuna raha na hatujakubali kama tumepigwa, kwa sababu mabao zetu 4 zimekataliwa za live, wanasema ni off. Kila bao ikiingia wanasema ni off. Kwa hivyo sisi hatujaridhika na ile. Taifa Ngano waangalie maneno kama tunaweza rudia hiyo game.
Washazungumza viongozi tayari, kunao kutokea upande wa Likoni Guard Force wamekataa bana matokeo. Kwa hivyo wanaomba kwamba bana kama kunawezekana bana game iweze kurudiwa. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunaachia uongozi waweze kuamua, je, itakuwa vipi baada ya wao kupiga tathmini za kwao. Mimi ni Captain Nyota, updates zinakuja hapa kupitia Captain Nyota TV. Kwa hiyo boli ndio hii.
Kwa majina kwanza mimi naitwa Said Athman. Mi kwa jina la maarufu la mtaani vijana wengi huniita Weusi. Natokea Jomvu na mimi ni shabiki mkubwa sana wa Legacy. Tumekuja hapa kusupport vijana wetu kutoka Jomvu na sisi tuna appreciate kitu ambacho Taifa Ngano wanafanya, Mombasa Maize Millers wanafanya kitu kizuri, kitu ambacho kinainua vijana, kinawapa nguvu vijana kukuza talanta zao. Kwa hivyo mimi ningependa kuambia jamii zetu za mitaani tuje tujitokeze kwa wingi, tusupport talanta mitaani, support vijana wetu, tuwape nguvu, kwa sababu sisi tuko uwanjani kuwashabikia, hapo ndo tunapatia morali na nguvu, kwa sababu nguvu ya maji ni mawe, sio?
Kwa hivyo wale maplayers wetu ili tuwape nguvu mpaka sisi tujitokeze. Ndio maana tumetoka all the way from Jomvu tumekuja kusupport vijana wetu. One love, Mombasa Millers, mnafanya kitu kizuri na endeleeni hivyo hivyo.
Majina naitwa Sami. Nafurahia tu Taifa venye wana empower vijana na unga ni Taifa jamaa. Hivyo tu ndo naweza sema. Shukran sana kwa Taifa na Mungu awabariki. Mimi ni wa Legacy, kutoka Legacy.
Kwa majina naitwa Nasir na natokea Mombasa. Nimepiga chance nyingi hapa, sijakosa hata moja, na nashukuru sana Taifa kwa huu unga, na sisi tulitolewa semi na regionals, na si kupenda kwetu, kila mtu ana chance yake, na nasema kila siku unga ni Taifa.
Yo,
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Photo 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.